Namba 10 ni thyroid function test ambayo tunaweza tukaita TFT. Thyroid function test hii inaangalia function ya tezi ambayo inaitwa thyroid gland. Tezi ambayo iko hapo kwenye shingo ambayo inahusika na metabolic activities na thyroid gland. Hapa hii inahusisha TSH, yani tunaita thyroid stimulating hormone, lakini tuna FT3 au tunaita T3 tunaoita triiodothyronine, lakini pia tuna FT4 au tunaita T4 tunaoita thyroxine au tunaita tetraiodothyronine. Namba 11 ni iron saturation panel. Kwa jumuisha iron, hapo tunakuwa na iron ambapo tunapima madini chuma mwilini, tunapima transferrin percent saturation, tuna ferritin na tuna total iron binding capacity, yani tunaita TIBC. Kwa hiyo tunaweza kupima hizo kwa ajili ya kuevaluate iron level. Hizi zina impact sana kwenye wingi wa sehemu ya damu ambayo inasaidia sana kwenye kutransfer respiratory gas ambayo tunaita hemoglobin. Kwa hiyo hemoglobin ina part inaitwa heme, ina part inaitwa globin. Globin inatengenezwa na protein inaitwa globular protein, lakini heme hii imetengenezwa na iron. Kwa hiyo kuna kile ki iron ambacho kiko pale. Hii iron ni component muhimu sana katika kutengeneza damu. Kwa hiyo tunapima zile iron level kwa kuangalia kwa kutumia iron saturation panel. Lakini namba 12 ya hizi testi ni body fluid test. Kwa hiyo tumeweza kwenye makundi vile tuweze kuzielewa vizuri. Kwa hiyo kuna fluid mbalimbali pia ambayo tofauti na hii damu ambayo tumeizoea, basi kuna fluid mbalimbali ambayo pia tunaweza tukapima parameter mbalimbali kutoka kule kwenye zile fluid. Kama vile tunavyosema CSF glucose, tunaweza kupima glucose kutoka kwenye cerebrospinal fluid, lakini pia tunaweza tukawa na CSF protein, tukapima protini za aina mbalimbali kutoka kwenye cerebrospinal fluid, lakini pia tunaweza tukawa na ascitic glucose, hii tunapima level ya sukari au glucose kutoka kwenye ascitic fluid, lakini tuna ascitic protein ambayo pia tunapima protein kutoka kwenye ascitic fluid na fluid parameter nyingine kutegemea na uhitajio na sera ya maabara husika. Lakini namba 13 kwenye paneli zetu ya mwisho hii tutaelezea kuhusu ni reproductive hormone, lakini hii haizuii hormone panel nyingine. Kwa hiyo kunakuwa na hormone za aina mbalimbali ambazo tunaweza tukafanyia analysis. Kwa hiyo hapa tunaangalia reproductive hormone panel hii ambayo itajumuisha hormone kama vile tunavyoweza kufanya level, kuangalia level ya testosterone hormone, tunaweza tukawa na estrogen hormone, tuna follicle stimulating hormone yani tunaita FSH, tuna estrogen, tuna luteinizing hormone, tuna au tunaita LH, lakini tuna prolactin hormone ambayo inahusika kwenye milk production kwa mama, ambayo ya prolactin, tuna progesterone hormone, lakini na estradiol. Okay, sasa ukiangalia kwenye idara ya chemistry, kiuhalisia ni idara ambayo tuna evaluate organ function. Kwa hiyo tunaangalia utendaji kazi wa sehemu mbalimbali za mwili ambayo ni organ mbalimbali za mwili. Kwa hiyo tunapozi evaluate, tuna evaluate kutokana na markers mbalimbali ambazo zitazalishwa au zitatokana na failure au maybe overfunctioning ya ile sehemu husika, ile organ husika. Lakini pia metabolic activities fulani hivi, labda tutapata cancer, kuna specific marker ambayo ni chemical markers tutakutana nazo hapa kwenye idara ya chemistry, ambayo tukizianalyze, tukizikuta au tukizikuta kwenye level fulani tutasema kwamba huyu mtu ana tatizo ABCD au amepata cancer or whatever. So hizo ni analysis ambazo tunazifanya kwenye idara ya chemistry. Kwa hiyo ukiangalia kwenye kwa mfano tumeeleza hormone. Sasa hormone tunaweza tukafanya hormone nyingi. Tunaweza kufanya hata hormone ambazo zinatoka kwenye pituitary hormone zile ambazo zinatoka kwa mfano za gonadotropin stimulating hormone, labda kuna hormone zile za ADH ambazo ni adrenaline hormone zile ambazo zina stimulate, lakini tunaweza kuwa na hormone site tofauti tofauti ambazo zinaweza zika associate na mwili. Given that tunataka kupima, ku evaluate markers fulani fulani. Kwa hormone assays inaweza kuhusisha hata tukapima insulin level na vitu kama hivyo. So zile panel zote ambazo ukisema hormone tunaongelea hormone nyingi ni protein in nature, au zinaweza zikawa lipid, au zinaweza zikawa zina components za cholesterol component ambayo tunaita ni steroids. Kwa hiyo hormone zinaweza zikawa kwenye nature hiyo. Ambapo tunasema hizi zote ni kama component ambazo zina made up of elements. Kwa hiyo hizi zile elements, mkusanyiko wa hizi elements baadaye tunaita ni matter. Kwa hiyo matter ni maada, maada inaweza kututengenezea kitu kingine kikubwa afu tukapata hii object. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwenye idara ya chemistry tunasema ambapo tunafanya uchambuzi wa hizi maada ambao tukiwa tuna target sana kwenye kile smallest unit ambacho tunakiita atom au tunakiita ki element kile. Kwa hiyo hiyo ni idara ya chemistry ambayo tunaendelea kupata shule kutokana na component zake moja moja na testi moja moja na kila moja jinsi inavyoweza kufanya kazi. Kwa hiyo tutakutana na testi kama vile za urinalysis, kama vile tunavyosema urine biochemical test, tunaweza kukutana nazo, ambapo tunakuwa na biochemical markers fulani ambao biochemical test ambazo zinakuwa na strips ambazo ziko impregnated na various biochemical tests. Kwa hiyo zile tunaziita multi stick, unaita dipstick, ambazo zinasaidia kwa ajili ya kudetect abnormal marker ambazo tunaweza kuzikuta kwenye urine ambapo kwa kawaida hazikutakiwa kuwepo au zimezidi kwa kiasi, basi unaweza kuzidetect pale kwa kutumia hizo biochemical marker. Kwa hiyo huo ni utambulisho kuhusu idara hii tunaita clinical chemistry au tunaita biochemistry.
Nashukuru sana kwa leo. Grow up in laboratory medicine.